Hallelujah.
Amen.
You need to what?
Inabidi uombe.
You need to pray with me.
Inabidi uombe pamoja na mimi.
And you need to make, you see, Christianity is a decision, not prayers.
Unaona? Ukristo ni maamuzi, sio maombi.
I have decided to be a Christian,
Nimeamua kuwa Mkristo, kuwa nimeokoka.
born again. Wokovu ni nini? Maamuzi. So vitabu vitafunguliwa. Vitabu vya nini? Vya hatma zenu sasa.
So books will be open. The books of your destinies.
How many people you blessed, how many people you touched, watu wangapi waliokoka kupitia.
Watu wangapi uliwagusa, uliwabariki?
Ndio hivyo vitabu vingi vipo vinaongelea maisha ya wanadamu ulivyoishi.
They speak about lives of people, the way you lived.
Alafu baada ya hivyo vitabu ulifanya mema haya yote.
You did all these good things.
Kumbuka vinaanza vitabu kwanza, unaelezwa maisha yako kwanza.
They start books.
And then malaika anakuambia sasa mimi sihusiki, yani wewe haya ni maisha yako.
Alafu baadaye the angel tells you, this is your life.
Umeyasikia, si ndio? Yeye ndio. Sasa hiki kitabu ndo kitatuambia kama uliishia vizuri au vibaya. Kuna kitabu kimoja tena kinafunguka sasa.
There is one book again will be opened.
I saw the book of life with my eyes.
Nilikiona kitabu cha uzima kwa macho yangu.
Wakati nakiona kile kitabu siku ile Mungu ananipeleka kuona mambo fulani huko juu, ni kile kitabu hakiguswi na mwanadamu.
That book is never touched by any person.
Cha kwanza. Kile kitabu hakiandikwi na mtu.
It is never written by anyone.
Kile kitabu kina maajabu mengi sana.
It has a lot of wonders.
Kwanza kinaelea juu.
It is floating.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitabu ambacho kinafanya nini?
Kinaelea.
Kinaelea juu. Kipo kitabu cha uzima. Kipo.
There is the book of life.
Mwana wa Mungu, nife kwenye hii madhabahu nimekiona kwa macho yangu mawili.
Let me die on this altar. I've seen the book by my eyes.
It is a floating book.
Ni kitabu ambacho kinaelea.
Alafu sasa maajabu ya kile kitabu, kwa sababu mimi nilikuwa nipo kwenye mbele za Bwana.
The wonders of that book.
Kwa hiyo kile kitabu kilibidi kinitafute mimi. Sio umenielewa siku hiyo.
So that day.
Yaani si Mungu alini, mambo mengine tuachana, ila wewe elewa hivyo.
Yes.
So kile kitabu kikaanza kujifunua page. Yaani unaona kama hii kitabu kianze kujifunua.
Start opening itself.
So unaona kabisa pages zinainuka hivi, zinalala, zinafunguka tena chache, zinatafuta jina la David Richard. Mpaka page ambapo jina langu lipo ikainuka hivi page. Yaani page inasimama moja tu hivi. Ujue umo. Hey.
Know that you are there.
Ukiona kimezunguka hivi afu page haijainuka hivi, you are gone.
Hapo umeenda.
No, no, look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Mwambie unavyocheka wewe unacheka kimkakati.
The way you are laughing, just laugh strategically.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the book ikaonyesha the page ambayo nilikuwepo, my name ilikuwepo.
Kwa kitabu,
Kwa hiyo ikisimama hivyo, malaika sio kama Mungu au malaika anakuja kuchungulia.
it's not that God or an angel.
No, yaani ukiona tu kile kitabu kina page imesimama hivyo, ujue jina lako lipo. Basi wale huku mbingu, vitu vingine vinaendelea. Yaani hawahitaji kuangalia, sijui unanielewa. Kitabu kinajiendesha.
The book controls itself.
Na mtu anaweza sasa, prophet, majina yanaandikwaje na yanafutwaje? Kwa sababu kuna watu wanarudi nyuma, right?
Because there are people who backslide.
Yanajiandika na kujifuta yenyewe.
They write themselves and erase themselves.
Yaani ukizingua duniani kule jina lako linaanza kufifia. Unajua kuna ule mtu anaanza kuzingua taratibu, anaanza kurudi nyuma taratibu. Kwa ule mwanga, kwa sababu yale maandishi hayaandikwi na wino mweusi, wani ni mwanga wa dhahabu. Yaani maneno yamechimbiwa kwenye karatasi.
Words are engraved in the paper and they have light.
Alafu yana mwanga. Kwa jina lako lina mwanga, yani linang'aa mwanga wa dhahabu like gold. Kwa ile ikianza kufifia, mbingu inajua umeanza kuzingua.
Kama dhahabu. When it starts to fade, the heavens know that you
Kwa mpaka ile pale sehemu inakuwa haina nuru tena, afu inajifuta. Haupo tena.
are no longer there.
Anaandikwa mwingine.
Another one is written.
Ameokoka mtu huko.
Another one is saved.
Tuchukiane, Tuchukiane, tupigane mabomu, lakini make sure you enter heaven.
Lakini hakikisha unaingia mbinguni.
Mimi ndo nakukumbusha hapo, wewe chukiana na kila mtu duniani.
Be mad at anybody and everyone on earth.
Kiburi chako kifike mpaka angani.
Let your pride reach the sky.
Hakikisha ujikuti kwenye moto wa jehanamu.
Make sure you're not finding yourself in the hellfire.
Hilo tu ndo nimekuja kukumbusha kila mtu ndani.
That one. I have come to remind everyone in this place.